Kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunataka tujifunze unawezaje kutengeneza mahusiano yaliyobomoka. Unawezaje kurejesha yule mwenzi aliyekukataa. Unawezaje kutengeneza ile ndoa au chumba ambao umekatishwa tamaa, umeona kama haufai, umeona kama hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa. Haya mambo yazingatie. Cha kwanza, jitambue wewe ni nani na unahitaji kitu cha aina gani. Jitambue wewe ni nani na unahitaji kitu cha aina gani kwenye mahusiano. Je, unahitaji kilio au unahitaji kicheko? Unahitaji kupendwa au unahitaji kuumizwa? Kile unachokihitaji ina maana ndo system ya maisha yatakayotokea. Kama unahitaji upendwe, uthaminike, kwa hiyo utajithamini, utajijali na utaweka mipaka kwenye maisha yako. Hutoweza kujitoa ovyo, hutoweza kujimwaga ovyo, hutoweza kujikuta unaumiza kichwa sana kuwafanya watu wakupende. Zaidi utajipenda na kujipendezesha ili kila mmoja akuthamini. Kumbuka thamani yako wewe mwanadamu inatokana na namna ulivyojitengeneza wewe. Wengi tunahitaji tukubarike, wengi tunahitaji tuheshimike, wengi tunahitaji tuthaminike, wengi tunahitaji tuonwe kama watu wa thamani, lakini kihalisia sisi tunajiona kama si wa thamani kabisa. Kwa hiyo hayo ndio yamekuwa yakiwaumiza watu wengi duniani na kuishi maisha mateso. Lakini cha pili, hakikisha Mungu anakuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Uzinzi umefanya sana, umalaya umefanya sana, kuuza mwili wako umefanya sana, kufanya zinaa kabla ya ndoa umefanya sana, muda mwingine kuzalia wanaume kabla ya ndoa umefanya sana, au muda mwingine kugombania waume za watu na kuharibu ndoa za watu umefanya sana. Ni mwanaume ni mwanamke. Unapofanya kazi ya kuharibu mahusiano ya watu wengine, ndoa za watu wengine, uchumba wa watu wengine, kwa sababu ya kuuza mwili wako huko na kutaka kuharibu, jua kile unachochimba ndicho utakachovuna. Ukipanda njegere utavuna njegere. Huwezi ukapanda nyanya chungu ukavuna biringanya. Lakini kitu cha tatu cha msingi cha kuzingatia kama unahitaji uwe ni nyota katika mahusiano, jitahidi kutembea katika kupata kwanza unachotaka kabla ya kutoa wanachotaka. Kumbuka kila mwanadamu ana asili ya ubinafsi kwenye maisha yake. Watu unapowapa wanavyotaka, ina maana wewe utaanza kustruggle kupata unachotaka. Kwa hiyo jitahidi wewe unayehitaji kwenye maisha yako, tembea katika mazingira ya kupata kwanza unachotaka, kwa sababu hakuna mwanadamu yuko willing kukupa unachotaka kabla ya kupata anachotaka. Hakikisha sasa unapata unachotaka, unatoa wanachotaka. Pata mtu ambaye yuko tayari kukupa mahusiano ya ndoa, ndipo ujitoe na wewe. Sasa wengi leo wametoa miili yao kwa watu ambao hawana uhakika nao, kwa sababu aidha ya tamaa ya fedha, kwa sababu aidha ya tamaa ya vitu mbalimbali. Leo wameuza miili yao, leo wamepoteza thamani, leo wamekuwa watu hawaeleweki. Lakini ukirudi kwenye misingi ya kumpendeza Mungu, Mungu atakutumia na Mungu atakuheshimisha. Lakini kitu cha mwisho kabisa, kama unahitaji uwe nyota kwenye masuala ya mahusiano, jifunze kusamehe na kuachilia. Jifunze kutozidi kushikilia kitu ambacho kisicho sahihi. Jifunze kutozidi kubeba vitu ambavyo havibebeki, kupigania vitu ambavyo havipiganiwi, kujibembelezesha na kudata na kuchanganyikiwa na kuwa kupe kwa kitu ambacho haujui kama kitakupa matokeo. Wengi leo tuna watu, tuna wapenzi mizimu. Leo wako na sisi, wanapopata wanachokihitaji wanakimbia, au leo wako na sisi, baada ya muda wanapotea. Kwa hiyo wakishatuchoka wanapotea, wakishatumisi wanakuja. Kwa hiyo usipokuwa makini utakuwa ni kama uwanja wa mpira. Wachezaji wanapotaka kuja kucheza wanacheza hapo, baada ya hapo wanaondoka. Sasa jitengeneze wewe wa thamani na kuheshimika, usiwe ni uwanja wa mpira hapa duniani kama unataka kupata thamani na kuwa nyota na mtu anayevutia na mtu atakayepata mahusiano kirahisi. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, unaweza kuwa uwanja wa mpira. Kwa hiyo jifunze Kutotumia muda wako, nguvu yako na fedha yako ovyo kwa kujitoa na kujimimina na kujimwaga kwenye vitu ambavyo haviko tayari kukupa thamani na vinataka faida tu kwako, ila havikuthamini. Jifunze kutanguliza thamani yako kabla ya kutumiwa, kuchezewa na kuharibiwa. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa fuatilia mafundisho haya, chukua vitabu vyetu, chukua ushauri wetu. Mamilioni ya watu ambao walikuwa hawana ndoa leo wamepata ndoa kirahisi. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, bila kujali una umri gani, hata miaka 50 unaweza kupata ndoa kirahisi. Wewe unayeumia, unayeteseka, unatamani kunywa sumu, kumbuka mamilioni ya watu nimewashauri, mamilioni ya watu nimewaongoza, leo wanaishi maisha ya furaha. Kujiua kumefika mwisho. Na kama unataka kujiua, subiri kwanza kujiua, subiri kwanza kujinyonga, subiri kwanza kunywa sumu, nitafute kwanza. Mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Je, unataka kumrudisha ex wako? Je, unataka kutengeneza tena ndoa yako? Je, unataka uchumba upate mchumba sahihi mwenye hofu na Mungu atakayeweza kukuthamini na kukuoa kirahisi au kuolewa kwako kirahisi? Je, unahitaji usiumie tena na mapenzi? Je, unahitaji majeraha ya moyo yapone? Ni nini unachohitaji kwenye maisha yako? Yote yanawezekana. Nitafute, Mungu atakupa neema isiyo ya kawaida. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.